Praise and glorify the one and only Almighty Allah subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, karibu katika kipindi chako cha Naweza Kuuliza, kipindi ambacho kinakujia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tukiwa naye shekhe wetu Sheikh Shamsi. Sheikh, karibu sana kwa siku nyingine tena.
Jazakumullah khair, shukran.
Tunajaribu kuzungumza na kadhia zetu zile zile kwamba naweza kuuliza, lakini tunaangalia mambo yetu ya malezi, mambo yetu ya kifamilia. Leo kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, napendelea tuzungumzie wapi tunaanzia kumlea mtoto.
Naam.
Nikiwa nazungumza hivi nikiwa namaanisha kwamba je, kuna umri maalum ambapo mzazi anatakiwa akiwa hapo ndo awe yuko makini zaidi ukizingatia na umri mwingine? Mathalan, kuna wazazi wengine mtu anaambia bana, sasa hivi bana umri aliofikia huyu binti yangu ana miaka labda yuko darasa la 4, darasa la 5, hapo natakiwa niwe makini zaidi kuliko umakini ambao alikuwa nao mwanzo. Au labda anapotaka kuolewa niwe makini zaidi kwa sababu anakaribia kuolewa kuliko hata umakini ambao aliokuwa nao mwanzo. Labda sheria ya Uislamu imeangalia muda maalum au umri maalum wa kuanza malezi ya mtoto, tunaanzia wapi?
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nashukuru ndugu yangu mtangazaji kuwa nawe tena katika kipindi chetu Je, Naweza Kuuliza, kwa ajili ya kuelimishana mambo mbalimbali ya dini yetu tukufu ya Kiislamu, hususan katika upande wa malezi.
Ndio. Malezi na
Kusema kweli mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu na wanachuoni wetu wa Kiislamu walivyoyazungumzia hususan katika upande huu wa malezi, wamezungumzia kama tulivyosema katika vipindi vya awali, malezi yanaanza pale ambapo watu wawili wanachaguana, mume na mke. Hii ndio hatua ya mwanzo kabisa ambayo malezi yanaanzia pale.
Sawa sawa.
Watu wakikosea pale, matokeo ya baadaye yanakuwa ni yamesababishwa na msingi huu uliokuwa umekosewa.
Okay, sawa sawa.
Sasa tuchukulie kwamba hawa watu wawili walichaguana vizuri, alhamdulillah, kwa vigezo vile ambavyo Uislamu umevifundisha na nini. Kwa hiyo walipatia ile hatua ya mwanzo. Hatua ya pili ambayo malezi yanaanzia ni pale ambapo mama anakuwa ni mjamzito.
Ndio.
Bali wanachuoni wengine wamesema hatua ya kwanza kabisa baada ya watu kuchaguana, hatua ya pili inayofuatia pale ni wale wazazi wawili kuomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata kizazi chema. Yaani watu wameoana, wameoana wote wakiwa na maadili yao mazuri kabisa ya Kiislamu, wanauelewa Uislamu wao, wanajitahidi kutekeleza Uislamu wao.
Ndio.
Kinachofuatia pale ni kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu lengo la ndoa ni vivyo kupata watoto kama Mwenyezi Mungu amejalia.
Ndio.
Kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama Mwenyezi Mungu atawaruzuku kupata watoto, basi wapate watoto wema.
Walikuwa wema, naam.
Na dua nyingi sana zipo zinazoonyesha za kuomba watoto wema. Mitume wa Mwenyezi Mungu waliomba kuomba Mwenyezi Mungu awape warithi watakaowarithi wao na familia zao, watakaosimamisha swala.
Ndio. Sawa sawa.
Na dua nyingi zimefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam za kuonyesha kwamba mtu anaomba kuwa na kizazi chema.
Naam. Chema.
Hiyo ni hatua mpaka ile hatua ya mume na mke wanapokuwa wanakutana kihalali kitandani pale, kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kutokana na lile tendo ambalo linafanyika pale wapate kizazi chema.
Ndio. Ndio.
Dua zipo katika vitabu vingi vya adhkar, mume na mke wanaweza kwenda kuvisoma pale.
Sawa sawa. Ndio.
Malezi yanaanzia pale. Malezi sio umpata mtoto unaanza kumlea kabla mtoto mwenyewe hajapatikana. Ile tu project ya kupata mtoto wenyewe inatakiwa malezi yaanzie pale, kwa maana ya kumwomba Mwenyezi Mungu dua, kusoma adhkari zile ambazo mume na mke wakiingiliana wanazisoma, kwa maana ya kupata wale watoto.
Sawa sawa. Ndio.
Na mwisho wa siku mtoto anapokuja kuwa yuko tumboni kwa mama yake pale, vile vile malezi. Mama anapokuwa mjamzito, ikawa nyumba ina utulivu, ikawa nyumba inasikika Qur'ani, mawaidha na vitu vinginevyo na ibada mbalimbali zinafanyika, mtoto anapata utulivu katika tumbo la mama yake.
Ndio.
Ule utulivu anaopata unamsaidia kisaikolojia, hata anapokuja kuzaliwa anakuwa ni mtoto ambaye yuko kisaikolojia yuko balanced, tofauti na yule ambaye labda baba ni mlevi, mama ni mlevi na nini, kila siku ugomvi, ngumi, mateke, miziki matupu ndani ya nyumba, mtoto anasikia kule ndani.
Ndio. Ndani ya nyumba miziki tu.
Na mama anapopata na zile stress, yale matatizo, kuna kemikali ambazo zinashuka kutoka katika mwili wake zinaingia mpaka katika mtoto wake. Kwa unakuta mtoto anazaliwa akiwa tayari amekwisha kuwa na misingi ya kuharibikiwa kimaadili kwa sababu ya mazingira ambayo mama alikuwa akiyatumia nyumbani. Na ndio maana tunawahimiza sana wamama wajawazito wajitahidi sana kusoma Qur'ani, kusikiliza Qur'ani kwa sauti, Kwa sababu kile ambacho kinamburudisha yeye vile vile na mtoto anapokisikia nacho kinamburudisha.
Ndio.
Kwa hiyo hata akitoka, hata kama ile sauti ataisikia lakini haifahamu, atakumbuka kwamba alikuwa anaisikia akiwa tumboni kwa mama yake, lakini hajui ni kitu gani. Kwa hiyo itakuwa inampa utulivu.
Ndio, ndio, ndio.
Kimwashia Qur'ani analala, anasinzia. Kwa sababu gani? Alishaizoea kuanzia tumboni kwa mama yake.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo wazazi wengi wanavichukulia ni vitu vidogo, lakini sasa hivi sayansi imethibitisha kwamba ni vitu ambavyo vina athari kubwa sana kwa mtoto. Na ndio maana wamama wajawazito wanapewa nasaha nyingi sana kliniki kule, punguza stresi, wacha kuwaza sana, sijui kama ulikuwa unakwenda kwenye marusha roho usiende, kama ulikuwa unakwenda kwenye nini usiende, usifanye.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa sababu gani? Anatakiwa yule mtoto apate mazingira ya utulivu. Kwa haya ni mazingira muhimu sana kwa mtoto kuweza kuyapata.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Na mtoto akishazaliwa, baada ya kuwa amezaliwa mtoto, malezi yanaendelea kuwepo pale. Mtoto amezaliwa, ni lazima kuwe na bishara njema kwa watu na mabibi kumpa hongera yule mama, lakini lazima mtoto aadhiniwe.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Wengine wasema oh, hadithi dhaifu sio nini, lakini almuhimu aadhiniwe katika sikio la upande wake wa kulia, ikiwezekana ukimu upande wa kushoto.
Ndio, ndio.
Hivi ni vitu ambavyo vina mafunzo ndani yake, sababu ile kuadhiniwa manake ni kitu cha mwanzo kabisa ambacho mtoto anakisikia baada tu ya kuzaliwa ni kalimati tauhid, ya kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neno ambalo litaganda katika ubongo wake kwa muda mrefu, yeye hawezi kulielewa.
Sawa sawa. Ndio, ndio, ndio.
Na kwa kawaida mtu anapokuwa haelewi kitu, kile kitu kinakwenda kuganda katika ubongo wa nyuma, wanaita akili ya ndani. Vitu vyote ambavyo havifahamiki na mtu anavichukia vinakuwa vimo mule ndani, lakini kikitokea kitu ambacho kina stimulate ile hisia, anakumbuka kwamba alisikia wapi. Kwa hiyo anapokuwa ameadhiniwa, ile adhana haifahamu, lakini inakwenda kukaa katika akili yake ya ndani.
Ndio, ndio, ndio.
Hizi ni hatua za malezi zinamfanya mtoto awe karibu na msikiti.
Ndio, ndio.
Na utafiti umefanyika, nadhani ilikuwa ni Kuwait, kati ya watoto ambao wameadhiniwa na wale ambao hawajaadhiniwa, walikuwa wamefungwa vifaa vya kuonyesha mabadiliko ya hisia na kemikali katika miili yao. Inapokuwa imeadhiniwa, wale ambao waliadhiniwa utotoni kwa asilimia kubwa zaidi ya asilimia 70, hisia zao zilibadilika, mapigo ya moyo yalibadilika.
Sawa sawa.
Kwa sababu gani? Wanahisi kile sauti wanayoisikia ina uhusiano na ile adhana ya mwanzo. Kwa hiyo ina maana unamtayarisha yule mtoto kuwa aitikie wito, na wale ambao hawakuadhiniwa na ni Waislamu, ilikuwa ni kama sauti tu inapita kama kelele tu, habadiliki, yani hana kumbukumbu yote na ile sauti.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa anapoadhiniwa mtoto akiwa mdogo, ina maana unamwekea mazingira ya kuwa karibu na msikiti, au anaposikia sauti ya adhana abadilike katika mwili wake.
Sawa sawa.
Hajui kwa nini amebadilika, lakini anahisi kwamba kuna kitu kinamfanya aitikie au aende au ana uhusiano na kile kitu. Kwa hiyo ni sunna ambazo tumezisahau, lakini zina umuhimu sana katika malezi.
Ndio, ndio.
Sunna ya hakika.
Sawa sawa. Ya, nilikuwa nataka nigusie pia suna ya hakika.
Naam, naam. Hakika shekhe wangu, watu sasa hivi wako kwenye birthday. Familia nyingi sana. Ikifika mtoto mfika tarehe ya kuzaliwa wanaikumbuka vibaya sana. Naagiza keki, sijui kitu gani, sijui kitu gani, sherehe zinafanyika, majirani wanaitwa, maputo yanaletwa pale, sijui wanafanya nini, wanacheza na mziki. Yote hizi ni mila za kimagharibi, hazipo katika Uislamu. Mila ya Kiislamu, mtu anapozaliwa amefika siku ya 7, kama ni mtoto wa kiume achinjiwe mbuzi wawili au kondoo wawili, kama ni mtoto wa kike mmoja.
Afanyiwe hakika. Ndio, ndio.
Huna uwezo basi hujalazimishwa, la yukallifu Allahu nafsan illa usaha, hujalazimishwa.
Ila usaha. Ndio, ndio.
Lakini kwa nini sunna hii? Ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanya kwanza, lakini pili ni kumuondoshea husda. Tunafahamu katika Uislamu kitu jambo linaloitwa ain, kijicho kipo katika Uislamu.
Ya, kijicho.
Kwa hiyo mtu anapokuwa amepata watoto, mtoto wake wa kike mzuri, mtoto wa kiume mzuri, sio watu wote wana macho mazuri. Wale majirani wanapokuja kumwangalia, inawezekana kuna mmoja ana husda au na kijicho, au basi tu imetokea jicho lile, hata kama mtu hana nia mbaya, lakini jicho lake lina madhara. Kamwangalia mtu akadhurika. Unapofanya sadaka ya kuchinja, halafu ukagawa nyama kwa majirani, ukagawa nyama kwa maskini na nyingine mkala nyinyi, yule unayempa ile sadaka unamuondoshea yale madhara ya kijicho alichokuwa nacho, na unamfanya mtu wako no alinde, kwa sababu sadaka inamuepusha mtu na masaibu ambayo alikuwa yamtokezea kwa mujibu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa. Sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa.
Hakika sadaka inamkinga mtu na majanga. Kwa hiyo unamkinga mtoto wako na majanga.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo unamkinga na majanga, ni malezi haya, ni katika malezi. Kwa hiyo tujikumbushe ndugu zangu mnaotusikiliza, hasa Waislamu, swala la hakika ni sunna muhimu sana katika Uislamu ambayo inapaswa tukitaka kuwalea watoto wetu vizuri tuwaandalie mazingira ya kufanyia sadaka wakiwa katika siku 7, 14, 21.
Ni kweli.
Wanachuoni wamezungumzia hata ukichelewa unaweza kuifanya baadaye sana, lakini hakika haifanywi baada ya mtu kufa.
Ndio, ndio.
Inafanywa katika siku zile ambazo kijana bado anaitwa ghulam.
Ndio, ndio, ndio.
Sawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ghulamun murtahinun biaqiqati, kila ghulam ni kijana ambaye hajafikia umri wa kubaligh. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wakisema mtu yote anaweza kufikia mpaka umri kutobaligh, anaweza kufanyiwa hakika. Baada ya hapo usimfanyie. Hizo ni jitihadi za baadhi ya wanachuoni. Kwa hiyo yote ni mazingira ya Ya kumlea mtoto katika malezi yaliyokuwa mazuri.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha kwamba wafundisheni watoto wenu kuswali wakiwa na umri wa miaka 7.
Ndio, ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Miaka 7 manake unakwenda naye msikitini, kama ni mtoto wa kiume anakuona unavyoswali nyumbani, unaswali naye, kama ni mtoto wa kike mama anaswali naye nyumbani, anamsikilizisha zile nyiradi, anaswali naye miaka 7. Na hii kusema kweli ni dalili ya muujiza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo sasa hivi wanachuoni wengi wa kisayansi wanaozungumzia masuala ya watoto na nini wamezungumzia kwamba mtu akifika umri wa miaka 7 ndo anapata tamizi ya kuelewa baadhi ya vitu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ndio maana mtu anaanza darasa la kwanza akiwa na umri wa miaka 7.
Miaka 7.
Ni hawajasoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafanya utafiti.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa miaka 7 aanze darasa la kwanza. Kwa nini? Kwa sababu tayari kutokana na makuzi yake ana uwezo wa kushika vitu na kuelewa vile vitu vinavyofanya.
Na hata kimalezi pia akifikisha umri wa miaka 7 anaambiwa achague.
Naam.
Huku mwanzo atakaa kwa mama, lakini akifika miaka 7 anaambiwa bwana achague, anataka kati ya baba au mama.
Ndio. Ndio. Kati ya baba, kwa sababu anajua sasa hivi madhara na shida, manufaa na anafahamu.
Ndio, ndio.
Na ndio maana Mtume akisema sallallahu alaihi wasallam akifika miaka 7 mfundisheni kuswali.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tayari na maana ule ukomavu umekushaanza kujionyesha na kuelewa yale. Ikifika miaka 10 chapeni na nini, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo miaka 7 mtu anafundishwa kuswali, anafundishwa sura al-Fatiha, anahifadhi vizuri baadhi ya sura katika Qur'ani, adhkari, nyiradi zile za swala, zote hizo anafundishwa akiwa na umri wa miaka 7. Ni jambo la muhimu kwa sababu ukianza kumfundisha mtoto katika umri kama huu swala na ukamlazimisha, sio yani vigumu sana kuacha baadaye.
Sawa sawa. Yeah, sawa sawa.
Vijana wengi ambao tunaona ni matari kuswala, mtu yeye na msikiti ukimuuliza anakuambia sijajaliwa bwana. Mwingine anakuambia bwana sina tohara bwana. Sasa una tohara vipi yani? Anashindwa kuelewa tohara ipi anaizungumzia. Ala kuli hali yani mpaka mtu anafiwa na mzazi wake haingii hata msikitini kuswali, anangojea jeneza nje. Wengi miongoni mwa hawa ambao tunawachukulia kwamba ni matari kuswala ni kwa sababu wazazi wao hawakujengia misingi ya kuswali wakiwa na umri wa miaka 7 wadogo. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wazazi kuangalia misingi hii ya malezi katika umri kama huu.
Sawa sawa.
Mtoto anakwenda shule lakini tayari anajua swala zake zote, anajua mambo yote ya msingi yanayohusiana na ibada ya swala.
Sawa sawa.
Sasa ikifika umri fulani ambao umeuliza katika swali lako ni umri gani anatakiwa uangalie sana. Kusema kweli umri wote wa mtoto kuanzia mwaka mpaka miaka 7 ni umri muhimu kumwangalia mtoto.
Ndio, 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 ndio.
Marafiki zake ni kina nani, anafanya nini, ana tabia za uongo, ana tabia labda za udokozi, labda matusi, labda unamrekebisha hapa.
Kile kipindi ambacho ananasa kila anachokipata, kila anachokipata anakichukua.
Ananasa kile anachokipata. Naam, na lazima ujue anatoa wapi hizi tabia. Kama sio nyumbani kwangu anazitoa wapi? Utakuta marafiki zake sio wazuri, watu wa majirani, kuna kitu anakiangalia kama ni TV na nini. Sasa unakuta mtoto anatukana matusi mazito hata wewe hujawahi kuyasema.
Naam Sheikh, naona wakati pia nao unatutupa mkono, lakini naona ni kipindi muhimu sana hiki hapa, kwa sababu ni tunakuta kwamba hakuna umri maalum uliowekwa, lakini tukifika kwenye miaka 7 pale ambapo Mtume anatuambia tumfundishe kuswali, tuwe makini zaidi vile ambavyo anavileta tunavyoviona.
Naam, jazakumullahu khair. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Inawezekana kama ulivyotoa mfano kwamba nyumbani havipo, kavichukua wapi?
Ni sahihi.
Na mimi mzazi atakuwa amejifunza vya kutosha kabisa kufika hapa. Kwa leo sisi hatuna la ziada, tuseme tu kwamba subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
The message first came in a cave and spread far and wide for all humans to be saved. But this message has been around since the beginning. Adam is my father, Eve is my mother, and Satan is my enemy. And we the believers will fight Iblis till the end, inshallah. We are a regimented army who stand up in rows or stand alone 5 times a day and praise and glorify the one and only Almighty Allah subhanahu wa ta'ala.